Zaidi ya sisi, lakini tulizidiwa kimbinu.
Mliweza kupoteza, ila watani wenu Yanga, Young African waliweza kufaulu. Kwa maana kwamba point yangu ni kwamba kuna uzalendo, kuna ile Utanzania. Wewe na Simba, wewe na Yanga ndio watu pekee ambao mlikuwa mnatuwakilisha kinchi. Nyinyi mmeteleza, Yanga amefaulu. Wape neno lolote la hongera.
Mimi nawapa hongera tu, ni fair play yani, kwa sababu mimi nawapa hongera tu, wala sina kinyongo wala nini. Nawapa hongera ila wapambane huko mbeleni wanakwenda wapambane. Kuteleza si kuanguka. Ila nawapa hongera basi, inshallah Mwenyezi Mungu awajalie huko mbeleni. Wasiishie kwenye pointi tatu tu, waishie yani wachukue pointi zote 9 nyumbani kama wanaweza.
Ushindi wa Yanga wewe uliufurahia?
Mimi ushindi wa Yanga lazima niufurahie kwa sababu si Mtanzania, mimi ni mzalendo bwana. Sizungumzi kinani kishabiki, yani ni mzalendo. Tunahitaji naye afikie level tuliofika sisi. Level ambayo tulifika sisi, kwa sababu ukiangalia hata katika Afrika sisi ni watu wa nafasi ya 10, lakini Yanga hayupo. Kwa hiyo nao tunamwombea dua afike na level ambayo tulifika sisi.
Lakini wao wanasema ni wakubwa kuliko ninyi.
Wao tatizo yani tatizo maneno ya nguoni hayo. Kwa sababu lazima ajifariji naye aonekane mkubwa, lakini ukubwa bado hajafika kwenye ukubwa. Ni hilo tu.
Hilo tu. Kwa hiyo kwa kile ambacho kimetokea, unahisi wapi ambapo klabu ya Simba ama viongozi wa Simba wanapaswa wajirekebishe kuelekea mchezo unaofuata?
Mimi na imani kikubwa, namshukuru Mwenyezi Mungu nipate uzima. Yani nikipata uzima, zile pointi zilizobaki nyumbani tunachukua na ugenini tunachukua pointi 3 vile vile.
Kwa kikosi kile kile ama kuna marekebisho yote ambayo mnaweza mkafanya?
Yani kikosi ni kile kile, ni kile kile. Hakuna mabadiliko ambayo yatafanyika. Kama ni mabadiliko lazima, yani Kennedy Juma lazima ataingia. Sababu wale walitushinda kutokana kidogo babu kidogo naye umri umeenda, Onyango.
Onyango.
Onyango ni kweli ana type ya mechi za kimataifa, lakini sasa kakutana na vijana kidogo ambao ida mchanga wanakimbia sana.
Kwa hiyo mathalan ukagewa nafasi wewe ujaribu kupunguza wachezaji at least watatu wanne kuelekea michuano inayofuata, au nani ambaye unahisi atuache kidogo, astahili kucheza Simba, nani pale?
Mimi wachezaji wangu wote wazuri tu, wala hamna mbaya pale.
Umemzungumzia Onyango hapo.
Yaani Onyango sio kwamba mbaya, nimezungumzia sio mbaya, ni mzuri, ila sema kutokana na Onyango kidogo kidogo angepumzishwa kidogo. Pumzishwa. Yaani Onyango tu basi. Lakini hao wengine hao wote wako vizuri. Sababu Onyango kidogo na umri umeenda, umemtupa sana mkono.
Kwa magoli yale 3-0, unahisi nani ambaye alitakiwa ibebe lawama kwa siku ile?
Mimi lawama siwezi kuwaangushia wachezaji. Ni siwezi kuwaangushia makocha. Makocha wako vizuri tu, ila ni tulizidiwa tu kimbinu wenyewe.
Kwenye kuzidiwa mbinu, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kocha bwana alizingua. Wewe upande wako umekaje?
Hapana. Hapana, hapana. Kocha hawezi kuzingua kwa sababu yule ameletwa ili asaidiane na Mgunda, lakini kutokana na leo unaweza ukaamka vizuri, kesho ukaamka vibaya, basi kudura zako za ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio amepanga kusema kwamba leo basi mtafungwa, na kweli tu dua lake limetimia.
Ukizungumzia makocha wakubwa Afrika, Robertinho lazima umweke. Uongo kweli?
Yaani Robertinho tena kocha yani profesa yule. Profesa wa Kibrazili yule. Yaani samba inapigwa.
Sawa. Sawa, mchezo wa kwanza alipoteza dhidi ya Horoya FC, aliweza kuruhusu goli 1. Mchezo wa pili alipoteza dhidi ya Raja Casablanca, aliruhusu goli 3. Ukubwa wake upo wapi?
Ukubwa wake naweza nikasema kwamba sababu lazima tumpe muda, na kocha ni muda. Na kitu ambacho labda pengine si kina gharimu sana. Viongozi wetu nao kidogo wakae chini wafikirie, yani wafikirie kwamba je, sisi tunasajili au tumpe kocha asajili? Hicho kinatuangusha sana Tanzania. Lakini laiti kama unampa kocha asajili, basi nadhani lawama zote ingetupiwa kocha. Lakini sasa baadhi ya viongozi wao unaweza ukaletewa tu mtu bana, huyu mchezaji kumbe naye anataka kupiga salari pale.
Usajili wa nani ambao wewe hujauelewa mpaka kufika hatua kuongea hiyo kauli?
Mimi usajili ambao sijauelewa. Mimi naweza nikasema labda yule nani huyu
Chama.
nani, hapana sio Chama, hao wawili walitoka Kongo hawa.
John Baleke.
Bareke bana. Bareke mimi sijamuelewa, lakini sijamuelewa bana.
Baleke hujamuelewa? Baleke kafanya makubwa kwenye ligi na ana magoli mawili sasa hivi.
Sijamuelewa. Magoli mawili, kama ni magoli mawili, mtu anakuja lazima aje aonyeshe, yani aonyeshe kwamba yeye professional.
Lakini unakuja tu wetu unapata magoli mawili upambani, lakini Boko Adibawe, Boko Alamu anapambana sana, Shabalala anapambana sana, Kapombe anapambana, Kanuti, sema Kanuti kwa sababu unajua tena Kanuti naye kidogo yani kiungo ndio inavyotakiwa vile, lakini hizo kadi yani mimi ninachoka sana kwenye kadi.
Apunguze punguze mambo yake kidogo.
Yani yapunguze, kwa sababu nilimchukulia kama nani yule mkata umeme wa Uganda yule. Yule unamjua yule. Yule Tadeo Lwanga, yani yule alikuwa hapati kadi kama Kanuti.
Tadeo Lwanga.
Kanuti bana anatuangusha sana.
John Baleke hujamuelewa ama muda bado, tumpe muda kidogo?
Mimi nadhani sijamuelewa, lakini naona tumpe muda kidogo. Tumpe muda kidogo, nadhani watamuelewa na kocha, kwa sababu kuna baadhi wanamuelewa Juma Mgunda, Adiola wa Bongo. Kuna baadhi ina maana Robertinho bado hawajamuelewa, lakini ni mtu mmoja mashuhuri sana.
Sawa, swali la mwisho, ukigiwa nafasi umchukue mchezaji mmoja wa Yanga aje kucheza Simba, unamtamani nani?
Mimi namtamani sana Feitoto.
Faisal Salim.
Feitoto yani. Yaani Feitoto ndiye jini. Ndiye jini basi tu Yanga wanayumba, yani wakubaliana naye tu kusema bwana kijana, sisi tuko tayari kukupa hata milioni 15 kwa mwezi.
Ina maana Mo hajawahi kumuona yule?
Yule Mo sasa hivi mtoto yuko nani, yuko Dubai yule. Yuko Dubai anakula bata tu, yani analipwa mshahara, yani sema kutokana na wenzetu mlengo wa pili, kwa sababu hatukutaka kutumia njia yani zile za moja kwa moja, tukaona bora aende kwa dogo zetu kidogo kule.
Moja kwa moja.
Sasa Manara bwana kastuka. Akamwambia bwana huyo bwana huyo anakuja upande wa pili, lakini sasa akamwambia tafuta nyumba, bosi anamwambia tafuta nyumba popote tukujengee nyumba ya kifahari na mshahara milioni 16.
Kwa hiyo kumbe kulikuwa na tetesi bila aje kwenu yule.
Yani yule, yani na yule anakuja kwetu. So, anakuja kwetu bila wasiwasi.
Anakuja kwenu.
Anakuja kwetu yeye ni dogo sasa hivi yuko Dubai yuko anakula bata.
Ila nyinyi mlishindwa kwenda moja kwa moja mkasema nenda kule sisi tutakufuata kule.
Yani wangegoma, wangegoma.
Lakini Fei unamkubali sana.
Yani Feitoto na yani ile jini la Kizanzibari ile. Na lazima na sisi tuonyeshe nani, tuonyeshe kwamba tupende cha vya kwetu. Na viongozi nao inatakiwa wabadilike, kwa sababu cha kwetu kinajituma.
Uzalendo.
Kinapojituma basi kaeni, yani inatakiwa wakae chini yo. Wakae naye chini, sio wanakuja maforena tu info huko wanapewa milioni 25, 26, 20 ngapi. Wakati mtoto anajituma, basi nataka mshahara milioni 16 wapeni. Alafu katika Tanzania huwa namkubali sana Samatta, yani tangia mwaka 93 mimi, yani Samatta alikuwa na msimamo sana. Yani katika mchezaji wa Kitanzania, kwa sababu Samatta amemkubalisha mpaka Msuva. Yani Msuva ilikuwa sio mtu wa kucheza hapa, lakini Samatta namshukuru Mungu. Ni mtu alikuwa na malengo, yani akisema kwamba no, kwa sababu kipindi anatoka Afrika Lioni kuja Simba akamwambia bwana jamani mimi sichezi mpaka mnipe. Sawa. Samatta. Kwa hiyo ndio ni hivyo tu.
Azam leo nakufa goli ngapi?
Azam wanakufa tatu.
Shukrani sana.
Amina.
Bwana.